Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele wazalendo, songa mbele, songa mbele wazalendo, songa mbele, songa mbele FARDC, songa mbele, songa mbele chipukizi, songa mbele, songa mbele raisi, songa mbele. Felix, Felix anaendelea kufanya kazi, anakuwa na maadui wengi, wengi hawataki mafanikio, wanasema hakuna kenye anafanya, kila mara wanampiga vita ndani. Wachezaji wa mpira wanamushukuru, wachezaji wa mpira wanamushukuru, wachezaji Léopard wanashukuru kuona Felix amesababisha équipe nationale Léopard imerudi kwa Coupe du Monde mara moja. Léopard, Léopard, kesho mupira, kesho mupira, tarehe 23, kesho mupira itachezwa na Colombia, kesho mupira. Nyinyi wote wazalendo Wakongomani muamuke, tushangilie mupira, tushangilie mupira. Kesho équipe nationale itacheza na nani? Na Colombia. Colombia tutaipiga, Colombia tutaichapa. Cristiano alichongwa, muliona mambo ya watoto Wakongomani, tumepitia mengi, lakini Mungu Mwenyezi Mungu atuache kila mara. Wakongomani mushikamane. Yes, karibu tena ndani ya media Bukavu TV, ndani ya media Goma TV. Kwa leo tuna haya kuwatangazia na tuna mengi ya kuwachuza, ama vipi? Na kama tayari unavyonisikiliza kupitia habari zetu za jioni ya leo, endelea kusubscribe Goma TV, subscribe Bukavu TV. Lakini mashabiki wote wa Bukavu TV tunawakaribisha ndani ya media Goma TV kwa sababu hapa tunawaletea habari moto moto. Mkiangalia habari za Goma TV ziko na ukarimu na ziko na mambo ya kuchangamuka, kuvuta machozi ya Wakongomani. Kumbuka le peuple congolais wamepitia mengi, wamepitia machozi, wamepitia mengi, lakini kwa sababu kitu kimoja, watu wengi wameshukuru Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, hata kama watu wameendelea kuuawa ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa kweli kuna kitu kimoja amefanya, basi kinasababisha basi nchi la Kongo liendelee kutambulika, kwa sababu kumbuka, Léopard tena ingeshindwa kuingia ndani ya équipe ama kucheza Coupe du Monde, ingeonekana Kongo sasa mambo imeferi kabisa, lakini kwa sasa Kongo kwa sasa équipe nationale Léopard munajua kwa sasa inaendelea kuwa, lakini kuna wengine wapumbavu walizungumza kusema kama mchezaji mmoja anayoitwa nani, anaitwa nani, Sanya, ati yeye ni mwananchi kutokea nchini Rwanda, lakini wakaangalia pua. Kumbuka Kongo, tuache mambo ya kuangalia aina ya mtu, tuache ujinga kama hiyo. Kongo, tuache ujinga ya kuangalia aina ya mtu. Rwanda mwache kuingilia kusema kama tayari huyu ni Mnyarwanda. Hili nalo tunaikataa kabisa. Mulisikia historia ya mchezaji wa mpira wetu kutokea ndani ya Léopard. Kwa sasa sitaki kumtaja kwa sababu mahali muko watu wengi mnaweza kuweka comment zingine mbaya chafu, kwa sababu wetu wengi hawa wana pardo kwenye kinywa chao. Lakini katika break news, habari mapya ninawaletea ni haya. Leo tuna mengi ya kuwatangazia na tuna mengi ya kueleza. Rais wa Jamhuri wa Burundi, Rais wa Jamhuri wa Burundi Ndayishimiye, Evariste Ndayishimiye, le président de Africain Union Européenne ameingia ndani ya nchini Kongo leo Kinshasa, lakini amekuja kufanya nini? Amekuja kukutana na rais mwenzake anayoitwa mara moja jari, anaitwa nani? Anaitwa nacheka lakini nasikia na uchungu kwenye macheko. Rais wa Burundi anakuja Kongo Kinshasa kukutana na Rais Tshisekedi. Vile anakuja kumuuliza maswali mengi, wanakuja kuadiliana. Kumbuka Ili wajeshi wa Burundi wakuwe ndani ya Kongo, kuna mikataba walikubaliana. Sasa rais anaona sasa, bwana, masiku imeendelea, kuna gisi inabidi tumalizane tena, wanajeshi waendelee kukuja kwa wingi zaidi kutokea nchini Burundi waje kusaidiana na jeshi lako la Kongo, kwa sababu Rais Ndayishimiye sasa kila mara anaona kama yeye ndio anapeana nguvu mingi zaidi kuliko jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini rais wa Kongo inabidi amuulize maswali mengi, amuulize kwa nini nilikupatia watu wangu wakimbizi wa nchini Burundi, wa nchini Kongo, wakimbizi wangu, kwa nini unawatesa nchini yako? Kwa nini unawatesa ndani ya nchi ya Burundi? Hili ndio swali. Kama tayari Ndayishimiye ameingia Burundi, ameingia Kinshasa mara moja, rais wa Kongo Felix Tshisekedi, Wakongomani wamekukubali na wamekupenda kwa pitia yote. Wewe ulikataa kuwasiliana na waasi kama gisi Joseph Kabila alikuwa anafanya communication, lakini uliza rais wa Burundi Ndayishimiye, kwa nini population yako wanakimbilia nchini Burundi na uliwekeza fedha ya kuwasaidia? Kwa nini wale wa raia population wako kwenye kambi hao wanateseka, wanauawa, wamelala kwa maisha mbaya, wanakuwa kama vile mavagabonds, wanakuwa kama les enfants de la rue. Hata kama les enfants de la rue iko anaweza kutembea mahali popote wako, lakini hao kwa nini wanateseka? Hili ndio maswali watu wengi, kwa sababu kumbuka, hawa ni wakongomani wenzetu, wako nchini Burundi, wamelala vibaya, wamama, watoto wasomi. Kumbuka vita hii ilikuwa vile ilisababisha watu watoke waende kutafuta mahali kuna usalama. Mahali walienda walikuwa wanafikiria Burundi ni nchi lenye usalama, lenye lina uwasiliano na nchi ya Kongo, lina umoja na nchi ya Kongo. Kumbi rais wa Burundi, msifikirie yeye alikuja kubali kupeana wanajeshi wake kwa sababu ya wema. Hajakuja peana wanajeshi wake kwa sababu kumbuka, nchi ya Burundi ni nchi la kwanza lilikuwa na umaskini, ndio nchi la kwanza Afrika, nchi la kwanza na ndio East Africa ndogo. Hili ni nchi lenye lilikuwa na uchumi ndogo zaidi, lakini ukiangalia kwa sasa tangu waanze yani Ndayishimiye kwa sasa nchini Burundi itaendelea kusonga mbele, ipanuke, ikuwe na endelee kuwa na kila kitu. Kongo kwa sababu ya vita, rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ataendelea kujengea Ndayishimiye vibanda ama kitu inaitwa maprojets zake zilikuwa zimekataa zote, kwa sababu ya pesa ya Wakongomani, hizo pesa zile mataxes zile wanalipanga nini na nini, zote zikuje ndani ya Burundi. Burundi mara moja itengenezwe, itengenezwe sasa ikuwe paradiso. Sasa Wakongomani wakuwa wanaenda kule kuvisiter, wafike kule mara moja waone hapa. Lakini Wakongomani tuwe na akili, unanielewa vizuri? Ya pili, habari zetu zingine mara moja. Lingine habari la mshangazo kwa sasa, Kinshasa imeleta watengenezaji, tuache lugha ya Kifaransa kile kilivyozungumzwa hapo, wanawaita kwa lugha ati, mimi sitazungumza hivyo. Wale wa kukagua wale watu wanaofanya usafi katika mji wa Kinshasa, ndani ya kapitali ya Kinshasa. Yaani ni kumaanisha kusema wale wa vijana wenyewe walikuwa ndani ya centre de formation huko ndani Kongo. Vijana wenyewe walikuwa ndani ya centre de formation wote kutokea ndani ya sehemu inaitwa Kasese, ndani Lwaba, wa vijana 60, 600 wametolewa huko. Walikuwa wanajua wao ni wanajeshi, mara moja wanatolewa, wanakuja fanya kusimamia yoyote atatupa uchafu kwa barabara, yoyote atatupa uchafu kwa sehemu fulani anakamatwa, yani wanamubamba. Sasa hili ndio mjue, UDPS imekuja kazi. Watu ya Kinshasa, mumechafua Kinshasa sana. Watu ya Kinshasa, hamujue kama Kinshasa ni kapitali. Kinshasa kwa sasa limekujwa na moto ingine la kuweka ulinzi, kuweka utengenezaji wa barabara kwa kuangalia usafi yoyote mahali watu sisa personne, na wengine wataendelea kushuka.
Haya, nimeendelea kuwatangazia mashabiki zangu. Wewe kama unavyonisikiliza kupitia Media Goma TV, endelea kusubscribe, like, comment ili tuje kupatana kwa habari zetu zingine za asubuhi, muda wetu wa saa 2. Hapo ndio tunakuja kuchambua moja kwa moja, lakini katika yote tunakuja kuwatangazia, mnajua kwa nini ninavyozungumza haya. Na kama wewe ni mwanamemba wa Media Bukavu TV, Media Mugoma TV, subscribe, like, comment, jiabone, kila mara utakuwa unatufuatilia. Kwa sasa hapa nimekuambia leo tunaanza kujipanga kwenda kucheza mpira tarehe 23, le 23, kesho mercredi, match ya Leopard, le pays du Congo avec le pays Colombia. Kesho manacheza, kesho wanacheza mpira Wakongomani. Seki, tunaomba serikali ya Jamhuri ya Demokrasi ya Kongo, hatua nchini Kongo watakuwa na mchezo wa mpira, inahitajika waeke ulinzi kila mahali. Serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanadhibitisha waasi wa M23 mahali popote mupo, mwachilie raia population washerekee mache ya mpira ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wajienjoy, wasipate tatizo yoyote, watu wasikuje kuwavamia hili kwa sababu ya kusaidia. Acha wakongomani basi washerekee, hata kama kesho watakufa, wache kwanza washerekee kidogo, wajue ya kesho Mwenyezi Mungu akuja achukue wafu yake. Hivyo ndio tu tunasema. Kumbuka kwa sasa Kongo unaamuka ni kwa kushukuru Mungu, kwa kushinda unashukuru Mungu, kwa sababu asubuhi na mchana unaweza kuamuka umekufa, kwa sababu vifo vya Kongo vinakuja kwa njia tofauti. Ukiona Kongo unaamuka huko unapumua, ni neema ya Mungu amekuagia leo, lakini shukuru ya kesho ndaamuka kweli. Unanisikiliza wewe eh?